Kwa alivyoandika mchungaji. Jambo Zanzibar. Pressure ni kubwa au ni kawaida?
Ni kwa hali iliyotokea kuna sehemu uzembe umefanyika, sio mdogo, ni uzembe mkubwa, lakini sisi kwenye swala la uzembe tuhame. Sasa hivi tuangalie jinsi gani tunaenda kuchukua ubingwa wetu wa kombe la shirikisho. Issue ya kwenda kuchukua ubingwa uko pale pale. Haijalishi kwamba tutacheza Tanga, tutacheza Unguja, tutacheza Wete, tutacheza wapi, ubingwa uko pale pale. Na wana Simba leo tena tutaanza kufunga siku tatu. Tutafunga kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, utatu mtakatifu.
Ha?
Na ndio Simba ataenda kupata magoli matatu hayo hayo. Kokote pale wana Simba walipo, tunaanza mfungo upya kwa ajili ya kwenda kuchukua kombe letu Zanzibar. Sasa hivi inawezekana Mungu weka panga kombe tuchukue Zanzibar, kwa sababu hata Zanzibar ndio iliyotusababisha tukaenda finali. Goli letu tulipata Zanzibar ndio lilitupeleka finali. Na inawezekana Mungu anataka tupe ubingwa tukiwa Zanzibar. Na Mungu huwezi kuamini. Inawezekana Dar es Salaam hapa mikono ya watu ni wengi. Kuna mwingine anatoka Buguruni yeye peke yake, yeye kama yeye kwenda kuiharibia Simba tu. Mwingine anatoka Tandika kwa mguu mpaka kule. Kwa hiyo kitendo cha kuipeleka Zanzibar, mimi naona kwamba ni Mungu kapanga twende tukachukue ubingwa Zanzibar.
Hapo kwenye Tandika mpaka Taifa mbona kama unamsema Kasuga.
Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo, kuanzia kesho tunaanza kufunga tena siku tatu kwa ajili ya timu yetu kwenda kuchukua ubingwa siku ya Jumapili. Wasikate tamaa. Sasa hivi atatokea maneno mengi ya kukatisha tamaa kwamba oh, kwa sababu mechi imepelekwa Zanzibar watu wakate tamaa. Hapana. Ishu yetu iko pale pale, ubingwa wetu uko pale pale. Wana Simba kokote walipo wajitahidi tu, kama wana uwezo kwenda Zanzibar au kama mwingine huna uwezo kwenda Zanzibar, najua viongozi wetu watatokea skrini kubwa kila sehemu tutaona. Na niwaambie kitu wana Simba, viongozi wetu wamejitahidi vya kutosha. Wametumia nguvu zote ili mechi ichezwe Benjamin Mkapa, lakini imeshindikana. Kwa sababu imeshindikana, upande wetu tuuache. Sasa hivi nguvu zetu zote tuelekeze Zanzibar kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa Tanzania bara, ubingwa wa shirikisho.
Mchungaji, jana nimuuliza Mandala akanikimbia kimbia.
Ndio.
Hawa ni Berkane. Sawa? Na hii ni hatua kubwa. Wewe umeanzisha kampeni yako ya maombi kama ambavyo ulifanya kwenye mchezo dhidi ya Stellenbosch, ikalipa. Saizi kitu gani ambacho unaona ni cha uziada ambacho kinakuaminisha kwamba mtachukua hili kombe?
Kwanza sisi tukicheza ugenini tunakuwa tofauti na tukicheza nyumbani. Ila mara hii tunaonekana kama tunacheza tena away. Kwa jinsi mentality ya wachezaji walivyoiweka viongozi pamoja na mashabiki kwamba Benjamin Mkapa ndio anawapa matokeo. Kwa Zanzibar inakuwa tena issue nyingine tena. Tayari hata wachezaji swala la kucheza Zanzibar tayari lishawaingia. Kwa hiyo hata washabiki wenyewe mioyo mingine imekufa, wengine washakata tiketi zao, lakini ni mechi ambayo vile vile itakuwa si nyepesi. Wale mabwana ni wazuri, tuache uongo. Wale jamaa wako vizuri.
Nzuri.
Simba ni nzuri lakini sio bora. Wale mabwana ni wazuri na ni bora. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo sasa cha ziada, wewe una nini cha ziada? Si cha ziada, tuna maombi.
Uziada ndo mmeibiwa kwanza.
Ya, cha ziada sisi tuna maombi. Ndio tunatembea nacho.
Uziada wenu huwa ni Mkapa.
Na sasa nguvu zote, mwenye chochote, mwenye nini, sasa hivi elekeze Zanzibar.
Na Mkapa mmeibiwa. Wakushinja mbuzi achinje.
Mwenye kufanya watu wafupi sio watu warefu Zanzibar. Na mimi nitaongoza jopo langu la maombi mambo ya Zanzibar.
Zanzibar.
Basi hii tuchukue ubingwa, sababu nia na madhumuni tungechezea Mkapa ni ubingwa.
Mchukue.
Tunavyoenda Zanzibar ni ubingwa. Alafu mbaya zaidi kwenda nusu finali tumeendea tukiwa Zanzibar.
Zanzibar. Kwa hiyo baraka zipo.
Sasa hofu ya nini? Watu walikuwa na hofu tu. Watu wameweka tule mentality tu Mkapa, inawezekana Mkapa ndio tungepigwa hata 3-0.
Lakini Zanzibar itakuwa tofauti.
Zanzibar iko tofauti kwa sababu tumekuwa kucheza Mkapa, Raja akatutandika 3. Pale pale Mkapa tumejazana pale. Kwa hiyo kwa ujumla wana Simba waamini mechi yetu kuipeleka wapi? Zanzibar.
Zanzibar.
Na nukuu tena, hakuna watu ambao walifanya kazi kubwa kama viongozi wa Simba. Kuanzia Magoli amefanya kazi kubwa. Mo mwenyewe, bodi yote wametumia nguvu kubwa sana mechi tucheze Benjamin Mkapa, lakini imepelekwa Zanzibar.
Mkapa lakini
Sasa basi wana Simba kokote pale walipo, kipindi hiki ni kipindi cha maombi, kuiombea Simba siku ya Jumapili, wasikate tamaa.
pili.
Na kuna watu wanakatisha tamaa huko mtaani, biashara imeisha, waambie imeisha, lakini sisi tunamtegemea Mungu. Watembee na hii slogan kwamba wao wanasema imeisha, ila sisi tunamtegemea Mungu kwamba mwaka huu tunachukua kombe letu kokote pale walipo.
Tunaanza na Mungu. Nendeni tena.
Tulianza na Mungu na tunamaliza naye siku ya Jumapili.
Hivi
Na amina wakesha Kasuga. Ibaki Kasuga ngoja kwanza.
mechi gani ya wachungaji walienda?
Kasuga.
Ilikuwa mechi na Al Masry?
Kasuga wewe kumalizie hii. Mimi nasema leo hapa kwa mara ya kwanza natoa unabii huu mzito kuliko wote. Jumatatu kutakuwa na sherehe ya kitaifa.
Ya ubingwa.
Yeah.
Bana, huyo ni mchungaji Wakanda. Kwa uchache mchungaji amezungumzia mazingira na kile ambacho anakiamini kama shabiki. Lakini kuna eneo tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na issue ya uwanja wa Benjamin Mkapa, makosa na vitu kama hivi.
Yeah.
Kuna makosa kwenye uuzaji wa tiketi yamefanyika. Yaani Kama watu walipokea taarifa kuhusiana na mabadiliko ya uwanja, kwa sababu aliyetoa ni mwenye mamlaka through experience ya viongozi ambao tunaamini wako Simba wako wapi. Kuna baadhi ya vitu ibidi wavistopishe kwanza, hasa kwenye issue ya uwanja.
Yeah.
Tuachane na hilo jambo. Lakini watu wa tasnia ya habari na baadhi ya watu wa karibu hata wa klabu ya Simba, na ndo tabia yetu, inawezekana leo ni Simba lakini kuna wengine tumekuwa tunafanya vitu tunawakosea watu wa mpira sana. Namba moja, watu wameaminisha kwamba hii ni figisu. Namba mbili, tulifika mbali zaidi na kuwaaminisha Watanzania kwamba uwanja wa New Amani hauna sifa ya kuhosti fainali ya michuano ya CAF.
Yeah.
Moja kati ya vitu vya ovyo kabisa. Kwenye hili jambo tumewakosea raia wale wa kawaida kabisa ambao wapo kijijini, waliona, ambao wapo maeneo ambayo labda wao exposure ni kitu kidogo kwao, baadhi ya vitu wanakuwa hawajui.
Yeah.
Tumewakosea Watanzania wengi.
Kwa namna moja au nyingine unaweza kukubaliana na Ibra, kwa sababu kwa namna ambavyo jamii za wenzetu ambao wametangulia kwenye mpira wanawatazama mashabiki, sisi hatujafika huko. Unajua shabiki, ondoa hiyo notion kwamba huyu ni shabiki wa mpira, mweke huyu ndio mteja wa namba moja wa hiyo huduma ambayo wewe unaiproduce.
Shabiki namba moja.
Mpira ni business, yani Simba iko pale kwa ajili ya kibiashara, Yanga ziko pale kwa ajili ya kibiashara, ni timu chache sana ziko hapo kwa ajili ya burudani. Mifano ya timu ambazo zilikuwa kwa ajili ya burudani ya wamiliki ilikuwa ni kwa mfano Chelsea. Chelsea ilikuwa pale kwa sababu Roman Abramovich alikuwa na hela nyingi akaamua kwenda kuwekeza pale. Lakini Simba, Yanga, hizi zipo humu kwenye taifa letu kwenye engo nzima ya kibiashara. Yawezekana wewe usiione biashara moja kwa moja, lakini kuna watu wanafaidika na biashara hizi za Simba na Yanga. Kwa hiyo huyu ambaye ni mchungaji, huyu leo ambaye ni sijui kina Nabii Meja, huyu leo ambaye sijui kina Kisugu, hawa watu ni mashabiki ni wateja wa hiyo huduma ambayo inazalishwa na Simba na Yanga.
Hawa ndio wananunua vingamuzi, ndio wananunua jezi.
Yes, hawa ndio wanaonunua vingamuzi, hawa ndio wanao jezi, ticket, kila kitu. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wanashindwa kuheshimu wateja wa hii biashara ya mpira, ambapo imefika hatua kwa sababu ya mazoea ambayo tumekuwa nayo kwamba hizi ni timu zetu, hawa watakuja tu. Mwisho wa siku tunawafanya hawa watu kuwa wahanga wa matendo yetu wenyewe. Leo hii kumwaminisha shabiki wa Simba kwamba mechi inapigwa Benjamin Mkapa, wakati kwa mujibu wa kanuni. By the way, kuna watu wengine mpaka kuna muda na question uwezo wao wa kutafsiri kanuni za mpira wa miguu, kwa sababu iko wazi, ukienda kwenye kanuni za CAF, kanuni ya 9.3 imestate kwamba place, time and date ya michuano yote ambayo iko chini ya shirikisho la mpira wa miguu itapangwa na kamati ya mashindano ya shirikisho. Kamati ya mashindano ndiyo inayopanga siku, tarehe na mahali ya michezo yote ya kuanzia hatua ya makundi mpaka hatua ya fainali. Kwa hiyo ukishaangalia tu hii tafsiri na mbele ya ile kanuni inasema kwamba hakutokuwa na mabadiliko iwapo tu kuwe kuna sababu maalum ambayo itathibitishwa na kamati ya mashindano. Kwa hiyo tayari tangu tarehe 14 barua ilishakuja kwamba na baada enough nilimsikia Medali anasema ni mapendekezo. Wewe ukisoma ile barua ni statement ya CAF kwamba mechi inaenda Amaan Complex. Kwa hiyo tayari nilishasema hapa kwamba huyu mtu ambaye ndo mteja wa mpira ilibidi aambiwe ukweli kwamba bwana, sikiliza, jambo ni gumu. It's either Simba wasitishe uuzaji wa ticket at that time kwamba jamani, hebu tutulie kwanza, hizi ticket zisiuzwe sasa hivi. Baadaye tutakuja kuangalia tunaenda na statement ya gani. Na nilisikitishwa zaidi niliposikia kwamba watakuja kutoa statement tarehe 17 baada ya mchezo. Yaani unajiuliza tarehe 17 mpaka tarehe 25 ni space ya wiki moja.
Baada ya mchezo.
Yaani wiki moja inabadilisha nini kwenye uhalisia wa mpira? Kwamba huyu CAF asubiri wiki moja ndio aanze kufanya maandalizi kwenye uwanja wa mechi. Huyu CAF asubiri wiki moja kumpa taarifa mpinzani wako kwamba wewe utaenda kucheza mechi kwenye eneo fulani. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa kwamba this time it's Amaan Complex. Kwa hiyo sasa kwa nini watu walishindwa kuambia tu mashabiki wa Simba ukweli? Kwa sababu mwisho wa siku hawa watu ilibidi waandaliwe kisaikolojia. Leo shabiki wa Simba unakaa unamsikia mchungaji anaanza kurejesha imani kwamba hata amani inawezekana. Lakini imani ilitakiwa irejeshwe wiki mbili kabla kwamba huyu mtu anayetoka Mwanza sasa hivi anaamini kabisa amani inawezekana.
Sababu taarifa ya mechi kwenda Amani mimi nimeipata Ijumaa asubuhi.
Huyu Yeah.
Mimi nimeisikia Ijumaa asubuhi.
Yeah, yani tarehe 10, yeah.
Ijumaa. Ijumaa.
Ijumaa asubuhi.
Tarehe 14 taarifa ilikuwa wazi, taarifa ilikuwa ishatoka.
Mimi nipo tena na Ijumaa mimi nilikuwa Zanzibar.
Yeah. Yeah.
Nipo Zanzibar asubuhi. Mimi ndo naambiwa bwana mzigo unapigwa huku Ijumaa asubuhi
Yeah, na unakumbuka Ibra, sisi tulifanya hapa mazungumzo na kamishna wa michezo Zanzibar.
Zanzibar.
Kamishna alikuwa straight kwamba wao wameshapewa maelekezo na CAF kwamba andaeni uwanja, finali inafanyika hapo.
Na CAF.
Kwa hiyo it means tayari CAF walikuwa wamesha communicate na watu. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu akija kuambia uwanja hauna vigezo, unajiuliza come on, CAF wenye mamlaka ya huo mchezo wameshakwambia kwamba mechi inafanyika huko.
Wiki moja.
How comes uwanja huu ambao CAF wenyewe wanaona una vigezo, then unasema hauna vigezo? Kwa hiyo kwangu mimi I think tumeshindwa kuwaheshimu wateja wa mpira wa miguu ambao huwa tunaita mashabiki, lakini kiuhalisia hawa ndio wanaofanya mpira wa miguu uchezwe.
Mashabiki. Mteja namba 1.
Hawa ndio wateja namba moja wa hizi bidhaa ambazo Simba wanaziuza, Yanga wanaziuza. Kwa hiyo I think kuna engo ambayo Simba wamekosea wateja wao, lakini pia hata wanahabari wengi sana wamekosea wateja wa mpira wa miguu ambao ni washabiki wa Simba.
Mashabiki. Yes bana, mazingira yamekaa hivyo, kwa hiyo mechi itapigwa kule visiwani Zanzibar, lakini siasa za mpira wa Tanzania, na kitu ambacho kiliniumiza sana ni pale ambapo nilikuwa naona tumefika kwenye vita ya kuudogosha uwanja wa New Amani, watu kusema hauna sifa, lakini mtu ambaye anasaidia au yupo sehemu ya production ya CAF ya haya mashindano, ndugu zetu wa Azam baada ya mechi waliandika mechi itachezwa Amani.
Amani.
Kuna Watanzania walikuwa hawataki, lakini sio kwamba walikuwa hawataki kwa sababu waliaminishwa na viongozi wao. Tunarejea kwamba